Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Mungu. Somo letu la leo ninaongea na kila mtu ambaye anasikiliza Isaya Kapagi TV popote ulipo. Mungu akubariki sana. Leo nina somo ambalo nitafanya na vielelezo vyake. Tutakwenda kuona vielelezo vya kushangaza sana katika somo letu la leo. Tunaenda kuona mito imegeuka kuwa damu katika maeneo mbalimbali duniani. Mito imegeuka kuwa damu. Je, hizi ni ishara za kitu gani? Wapendwa, mbingu na nchi zitapita, maneno ya Yesu hayatapita kamwe. Kaa tayari. Wewe unaangalia kwenye YouTube, nitakuonyesha mambo ya ajabu leo. Nitakuonyesha mambo ya ajabu leo. Utaona kwa macho yako mito mingi tu, si moja, imetiwa damu na Mungu mwenyewe. Kwa nini? Amesema katika Amosi mlango wa 3 mstari wa 7, hakika sitafanya neno bila kuwafunulia siri watumishi wangu manabii. Na ukisoma katika Ufunuo 8 unaona kabisa alipofungua ile muhuri kukawa na damu kwenye maji, kwenye mito. Ufunuo 8 mstari wa 8. Twende basi leo tujifunze kwa pamoja ili tuyaone hayo ambayo yamefichika katika somo letu la leo. Somo letu la leo, unabii wa mito ya maji kuwa damu imetokea duniani. Somo letu la leo, unabii wa mito ya maji kuwa damu imetokea duniani. Biblia imetabiri mambo hayo katika Ufunuo Yohana mlango wa 8 mstari wa 8, Ufunuo Yohana mlango ule wa 16 ukianzia mstari wa kwanza na kuendelea, maji yatakuwa damu na bahari itakuwa damu. Sasa Yesu kabla ya kuyaleta hayo yote mapigo katika dunia, ameona vema atupashe habari watoto wake ambao bado tunamsubiri katika unyakuo. Ndugu yangu, ni neema ya pekee kwamba niko hai, tuko hai. Lengo moja, tutubu, tujitakase, tupate kunyakuliwa. Mungu ameanza kutuonesha mambo ambayo yanakwenda kutokea hivi punde. Na kwambia iliyo kweli, utaona kwa macho yako mito imegeuka kuwa damu kabisa. Ni kwa nini? Yesu amesema sitafanya neno bila kuwafunulia siri manabii wangu. Sasa wapendwa wangu, mambo haya yanakwenda kutokea muda si mrefu sana baada ya kanisa kuondoka duniani, yaani watu waliookoka kunyakuliwa na kwenda mbinguni. Mambo haya ambayo ninayazungumza leo yanaenda kutokea wazi wazi kwenye macho ya wanadamu. Sasa Mungu ameanza kutuonyesha mapema, yanaanza kuonekana mapema ili kwamba watu tujiweke tayari. Ni hivi, muda si mrefu parapanda italia. Baada ya parapanda kulia, watu waliookoka tu watasikia baragumu ikiita, parapanda ikiita. Wakati huo Yesu atakuwa pale juu mawinguni, hata kanyaga ardhi. Watu tuliotubu dhambi zetu peke yetu ndiyo tutakaokuwa tunamuona kwa dakika moja. Tutamtazama Yesu. Wathesalonike wa kwanza anazungumza, Biblia inasema kwanza kwa dakika moja kufumba na kufumbua. Wakorintho wa kwanza 15:52 anasema kufumba na kufumbua, baada ya parapanda kwa dakika moja. Watakatifu waliokufa wako mbinguni sasa hivi, lakini hawajavikwa taji. Sasa watashuka kuja duniani, wataingia makaburini kwao, alafu na sisi tulio hai wale watatoka makaburini, alafu na sisi tutabadilishwa hizi nguo, tutavikwa mavazi meupe sana. Hizi ni habari za kweli, ni unabii wa kweli, na dalili zote zimekwisha kutimia. Kwa hiyo baada ya kunyakuliwa sasa tutamkuta Yesu pale juu mawinguni, ndipo atatupeleka mbinguni ili akatupe mshahara kwa kazi aliyotupa. Wakorintho wa kwanza mlango wa 3, Biblia inazungumza hivyo. Tunakwenda kupata ijara yetu, tunakwenda kupata malipo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunakwenda kulipwa malipo yetu. Kufumba na kufumbua, tutajikuta tuko kwenye kiti cheupe cha hukumu. Yaani Yesu mwenyewe anaenda kutupa hukumu. Hukumu hiyo sio hukumu ya kukupeleka motoni, ni hukumu ya kukulipa. Utafananishwa kazi uliyofanya na kazi aliyofanya Yesu. Ulitoa sadaka kiasi gani? Zote zimeratibiwa mbinguni. Uliwasaidia wanyonge kiasi gani?
Ulisaidia watumishi wa Mungu kiasi gani? Ulikuwa mwaminifu kwenye matoleo kiasi gani? Haya yote yameshakusanywa pamoja, alafu sasa yanakwenda kuonekana wewe umefanya kazi gani, umehubiri watu wangapi, umefunga mara ngapi. Sasa utapokea mshahara, utapimwa, utalinganishwa na kazi aliyoifanya Bwana Yesu akiwa duniani. Ndipo sasa tutaona watu wakipokea taji kutokana na kazi walizozifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hayo sasa, tukishafika mbinguni, Bwana Yesu atakapokuwa anatupa taji, ndipo huku duniani sasa kutatokea mapigo. Na nataka kila mtu afahamu leo, mapigo yote yanayokwenda kuipata dunia, anayekwenda kuyasababisha mapigo hayo yapigwe ni Bwana Yesu, ndiye anayekwenda kuipiga dunia. Leo Yesu ni mwalimu, leo Yesu ni wa huruma, leo Yesu ni wa upendo, leo Yesu ni mpole, leo Yesu anatuvumilia. Kanisa likinyakuliwa, uvumilivu wa Yesu wote unaenda kuisha. Sasa ndipo dunia itakapomjua kwamba Yesu ni mkali. Nasema Bwana asifiwe. Nasema Bwana asifiwe. Hebu twende tuangalie katika Biblia zetu Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 4, mlango wa 4. Tunaona Biblia inatuambia hivi. Nitasoma maandiko machache tu hapo kwa sababu ni mengi. Ufunuo wa Yohana mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, baada ya hayo naliona, tazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikanena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya haya, baada ya unyakuo. Yohana anaona, anasikia parapanda inalia. Wakati Yohana anasikia parapanda inalia, anaambiwa panda huku juu. Hiyo anaonyeshwa mfano wa kanisa kunyakuliwa. Yohana aliponyakuliwa kupanda kwenda mbinguni juu, ndipo akaanza kuona protocol za mbinguni. Akakiona kiti cha enzi cha Mungu, akamuona na Mungu ameketi kwenye kiti kile cha enzi. Akaona upinde wa mvua ukikizunguka kile kiti cha enzi. Akaona wazee 24 ambao wamekizunguka kile kiti cha enzi. Akaona na viumbe makerubi wenye sura nne, mfano wa mwanadamu, mfano wa simba, mfano wa ndama, mfano wa tai. Akaona viumbe vya namna hiyo vinageuka macho huku na kule, vina macho mbele na nyuma kwenye mbawa zao. Anaona utaratibu wa mbinguni ndivyo ilivyo, na sisi tukinyakuliwa ndicho tunachokwenda kuona sasa, kama Yohana alivyoona mlango wa 4. Yohana anaona wazee 24 wameketi kwenye kiti kile cha enzi cha Mungu. Anaona utukufu wa Mungu ulivyo kule mbinguni. Mlango wa 5 Ufunuo wa Yohana. Tunaona Yohana, Biblia inasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi, yani Mungu, kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma kimetiwa muhuri 7. Yohana alipokiona kile kitabu akalia, akalia kwamba ni nani anayeweza kukifungua kitabu hiki mihuri yake na kuivunja mihuri yake. Biblia inasema kwamba hapakuonekana mtu yoyote duniani mbinguni aliyestahili kukifungua kile kitabu na kuzivunja muhuri zake 7 zilikuwa ndani yake. Ndipo malaika akatokea akamwambia, usilie Yohana, tazama simba aliye wa kabila la Yuda ndiye anayeweza kukifungua kitabu hiki na kuzivunja mihuri ziliyo ndani yake. Tunayapata haya katika Ufunuo Yohana mlango ule wa 5. Mlango wa 6 sasa, Ufunuo wa Yohana, baada ya Yohana kunyakuliwa mlango ule wa 4, tunaona sasa Yohana tena anaona tena mambo, kitabu kimefunguliwa, mihuri inaanza kuvunjwa. Ufunuo wa Yohana mlango wa 6. Kisha nikaona hapo mwanakondoo alipofungua moja ya zile muhuri 7, anasema nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ili ashinde tena apate kushinda. Yesu anavunja muhuri mbinguni, duniani anatokea mwanadamu amepanda farasi, amevaa nguo nyeupe. Sikiliza nikwambie, Yesu mwenyewe atamruhusu mpinga Kristo atokelezee duniani. Kwa nini? Kwa sababu alipokuwa anawaambia wanadamu tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia, wanadamu walikuwa wanakataa. Yesu alipokuwa anasema damu yangu imemwagika kwa ajili yako, wanadamu walikuwa wanakataa. Yesu alipowaambia ingia sasa zizini mwangu, wanadamu walikuwa wanakataa. Yesu alipokuwa anasema njoni, njoni, njoni kwangu, watu walio wanakataa. Sasa Yesu mwenyewe anakwenda kumruhusu mpinga Kristo, anakuja amepanda farasi mweupe, amevaa mavazi meupe, lakini ana uta, ana mshale mkononi mwake. Yesu atamruhusu huyo, atakuja huyo mpinga Kristo. Baada ya kuja mpinga Kristo, anakuja kuiondoa amani duniani. Njaa inakwenda kutokea ambayo haijawahi kutokea katika dunia hii. Watu watakuwa na njaa ambayo haijawahi kutokea. Kuna mauaji yanakwenda kutokea ambayo ni ajabu. Kwenye vita kutakuwa na mauaji ambayo hayajatokea. Watu watakuwa na kufa sana. Lakini sio hilo tu, watu watachinjwa sana. Yeyote atakayeachwa katika unyakuo. Wapendwa, Ufunuo Yohana mlango wa 6 mstari wa 8, alipofungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho za waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao, wakalia kwa sauti kuu. Hapo ni watu ambao walikuwa ni Wakristo, sasa wameachwa. Baada ya kuachwa, Yesu mwenyewe ataruhusu watu wachinjwe na mpinga Kristo na watumishi wake mpinga Kristo watafanya kazi ya kuwachinja warokole wengi sana. Ndugu yangu unayesikiliza mafundisho haya, haya ni maneno ya kweli. Wakati tuliopo ni wakati mgumu, wakati tuendeao ni wakati mgumu zaidi. Leo tunaona tuna mambo magumu, majaribu magumu, lakini yanakuja mambo mabaya sana kama hatutanyakuliwa. Kuna mambo machungu, kuna mambo mazito, kuna mambo ya kutisha, kuna mambo ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa 7 tunaona Yesu Kristo baada ya hayo, Biblia inasema kwamba akaanza akamtuma malaika awatie muhuri Waisraeli, Wayahudi 144,000 kutoka kabila 12 za Israeli, watiwe alama kwenye vipaji vya nyuso zao, kwamba hawa hawataguswa kamwe na mpinga Kristo, hawataguswa kamwe na namba 666. 144,000 hao wanaozungumzwa hapa wanatiwa muhuri ili waende kuwahubiria Waisraeli wenzao kwamba ndugu zangu, Yesu amelichukua kanisa, ameondoka, ameenda mbinguni. Sasa tunamsubiri aje katika mlima wa Mizeituni, aje kuitawala sasa dunia miaka 1000 duniani. Hawa ndio 144,000 watakaotiwa alama katika mikono yao, kwenye vipaji vya nyuso zao. Watumishi, manabii watakaoandaliwa kwa ajili ya kuhubiri Injili ya kipindi hicho. Kanisa limenyakuliwa, Waisraeli wote wataachwa, hawatanyakuliwa. Wale ambao hawajaokoka, wako Waisraeli ambao wameokoka, tutanyakuliwa pamoja nao, lakini wengi hawatanyakuliwa. Kwa nini? Kwa sababu mpaka sasa hivi Injili inapohubiriwa Waisraeli hawaielewi, wao wamefichwa ndani ya Torati. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wakorintho wa pili mlango wa 3 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, ili fikra zao zilizotiwa uzito, kwa maana hata leo hivi wakati lisomwapo Agano la Kale, utaji huo huo wakaa, yani haikufunuliwa kwamba kuondolewa katika Kristo. Wao mpaka leo hawaamini kwamba Yesu alikuja akafa kwa ajili ya ulimwengu, hawaamini. Kwa nini? Kutokana na siku ile Musa aliposhuka kutoka mlimani, Musa, Waisraeli walishindwa kumwangalia. Waliposhindwa kumwangalia, Musa aliweka utaji, aliweka kitambaa usoni kwake. Siku ile maandiko yalikuwa yanafichwa kwa Waisraeli kwamba wasimuone Yesu Kristo anayekuja, ila waendelee kuisoma Torati na kujua bado Yesu hajaja. Kwa hiyo Yesu mpaka leo kwa Waisraeli hajajidhihirisha, ni kwa wachache tu. Kwa sababu hiyo amejiachia kwetu ili tuisikie Injili. Neema yetu inakwenda kufika mwisho. Neema yetu watu wa Kristo wa leo Neema yetu wanadamu tuliyoko sasa inaenda kufika mwisho. Kanisa likinyakuliwa, neema inaondoka inaenda Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa 8 sasa, Ufunuo mlango wa 8 mstari wa 8, ndipo tunaona mambo yanabadilika. Ufunuo Yohana mlango wa 8 mstari wa 8, neno la Mungu linazungumza hivi. Ufunuo Yohana mlango wa 8, tuanzie mstari wa 7. Ufunuo Yohana 8 mstari wa 7, tutaenda 8 na kuendelea. Malaika wa kwanza akapiga baragumu, kawa mvua ya mawe na moto vilivyotangamana na damu. Anasema vikatupa juu ya nchi, theluthi ya nchi ikateketea, na theluthi ya miti ikateketea, na majani mabichi yote yakateketea. Hayo mapigo yote Yesu anayoruhusu yanaachiliwa kwa wale wote ambao hawataki kuokoka, hawataki kutubu dhambi zao. Tuangalie katika tena mstari wa 8, Ufunuo Yohana 8:8. Malaika wa pili akapiga baragumu, na kitu mfano wa mlima mkubwa wakao moto ukatupwa katika bahari. Theluthi ya bahari kawa, wakafa theluthi ya viumbe vilivyomo baharini vyenye uhai, theluthi ya merikebu zikaharibiwa. Sasa nisikilize watu wa Mungu. Ukisoma Ufunuo Yohana 16 tunaona mito nayo itageuka kuwa damu. Hivi ninavyofundisha somo hili watu wa Mungu, Yesu kwa kutupenda, kwa kuipenda dunia. Tunakumbuka Mathayo mlango wa 25, wanawali 10, watano wapumbavu, watano wenye busara. Wakaanza kusema bwana harusi, bwana harusi, bwana harusi anakuja. Ni usiku sasa. Bwana harusi anakuja, bwana harusi. Wale watano wenye mafuta wakawasha taa zao vizuri, wakaingia kwenye harusi. Wapumbavu wakabaki nje kwa sababu taa zao zilikuwa hazina mafuta. Anaposema usiku, ana maana wakati dhambi zimeendelea sana ulimwenguni, kama wakati tulionao huu ni usiku. Sasa tunasikia kelele hizi, tunaweza kuzisikia masikioni, bwana harusi, bwana harusi anakuja. Kivipi? Argentina, mto umegeuka kuwa maji, kuwa damu kabisa. Mto umegeuka damu, watu wakashangaa, waliokuwa pembezoni ya mto huo wakaondoka kwa kuogopa harufu inayotokea humo. Na nchi nyingine sitazitaja zote kulingana na muda wangu. Nchi nyingine nyingi 3 4 na zenyewe hivyo hivyo. Wewe ambaye unafuatilia kwenye Isaya Kapagi TV YouTube, nitakuonyesha nchi kadhaa ambazo mito hiyo kabisa utaiona kabisa ikimove namna hiyo, imetokea kwa damu. Sio hadithi. Roho Mtakatifu anatufunulia sasa. Roho Mtakatifu anaanza kutuonya sasa. Baada ya kutokea matokeo hayo, watu tuwe tayari, watu tujiweke tayari. Anatuamsha nia zetu. Huu si wakati wa kuendelea na giza, huu si wakati wa kuendelea na dhambi, huu si wakati wa kuendelea na kusema Mungu hajanibariki, Mungu hajanibariki. Hapana, baraka unayotakiwa kuitafuta sasa hivi ni kunyakuliwa, kuondoka kwenda mbinguni. Ukiipata hiyo na mengine yote utazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatutaka sasa hivi tupambane sana na kutengeneza taa zetu. Tengeneza taa yako, Mkristo unayenisikiliza nyumbani, unayenisikiliza pale nyumbani kwako, tengeneza taa yako tayari, usiwe ukawa ni wale watano wapumbavu ambao walifahamu anakuja bwana harusi Yesu Kristo. Wote wa Kristo tunajua, hata mataifa, vyombo vya habari wanazungumza Yesu anarudi, Yesu anarudi, mwisho wa dunia umekaribia, mwisho wa dunia umekaribia. Wanapoyaona mambo yanayotendeka, baba amembaka mtoto wa miaka 4, watu wanasikia, wanaona, wanasema hizi ni siku za mwisho. Uovu utaongezeka siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni majira na wakati wa kutengeneza taa yako. Tengeneza taa yako, tengeneza taa yako, usilale. Tengeneza maisha yako. Tulikuwa tunaimba nyimbo, tengeneza maisha yako, utakufa utapona. Tulikuwa tunaimba hivyo, utakufa utapona. Na malaika watatu akapiga baragumu, nyota kubwa ilianguka kutoka mbinguni, iliyokuwa ikiwaka kama taa, ikaanguka juu ya theluthi ya mito na juu ya chemichemi za maji, na jina lake ile nyota inaitwa Pakanga. Theluthi ya maji ikawa pakanga, na wanadamu wengi wakafa kwa maji hayo, kwa kuwa yalitiwa uchungu. Leo tunakunywa maji bure ya mito, tunakunywa maji bombani bure, kunaonekana ni amani. Ndiyo, Yesu anakwenda kubadilika. Huyu huyu mwenye upendo leo Anakwenda kufungua hiyo mihuri yake, adhabu inakwenda kuipata dunia. Naongea habari ngumu kidogo, ndugu zangu, mambo haya yanakwenda kutokea miaka si mingi, mpaka ifikapo 2030 kama hayajatokea haya sijui. Mambo mabaya machungu yanakwenda kutokea. Watu wa Mungu tuwe macho. Bwana asifiwe. Hili jua linakwenda kutiwa giza, hizi nyota zinakwenda kutiwa giza, huu mwezi unakwenda kutiwa giza. Mambo haya hizi nyota hazitaonekana, nuru haitaonekana. Watu watakimbilia makanisani na kusema tukatubu, kwenye misikiti kwamba tukatubu. Wakati utakuwa umeishapita sasa. Wakati wa toba ni sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na hayo, Yesu huyu atakapokuwa anafungua baadhi ya mihuri hiyo, ndugu zangu, kuna mambo mengine mabaya zaidi yanakwenda kutokea. Kuna mapepo yanakwenda kutokea, mapepo machafu ambayo hujawahi kuyaona. Mapepo yanakwenda kudhihirika. Leo hatuyaoni mapepo, na wengi hatujawahi kuyaona mapepo. Sasa ni wachache wanayaona usiku kwenye ndoto. Sasa mapepo yanakwenda kuonekana wazi wazi, macho kwa macho yanakwenda kutokea. Leo Yesu ameyaficha yasionekane. Muda mfupi ujao, wapendwa, pendo la Yesu linakwenda kuondoka, amani ya Yesu inakwenda kuondoka. Mapepo leo hatuyaoni. Haleluya, Bwana asifiwe. Mapepo leo hatuyaoni. Ndugu zangu mnaonisikiliza Isaya Kapagi TV na hapa kanisani, mapepo mnayosikia, mapepo sasa baada ya kanisa kunyakuliwa, Yesu anaenda kuyafungua. Kuna mapepo yako huku chini kuzimu, chini kabisa, huku chini sana, yamefungiwa yasitoke huko kwa sababu yana tabia mbaya. Yakitokea hapa, labda watu hatujafahamu, Mungu alipoyafukuza shetani na mapepo mengine mbinguni, kutoka mbinguni, aliyafukuza mapepo mengine yana nguvu sana, yana uwezo mkubwa sana, mengine yana utaalamu mkubwa wa kutengeneza silaha za kivita, mengine yana utaalamu na maarifa mengi sana, fujo, korofi. Hayo sasa mapepo mengine aliyafungia kuzimu chini. Sasa hayo yanakwenda kutokea. Naongea na wewe unayenisikiliza, hayo yanakwenda kutokea kwa macho dhahiri, yanakwenda kuonekana. Kuna watu wengi sana ambao mnapenda kuangalia movie, naangalia picha zilizotengenezwa na Wachina na Wahindi na mataifa mbalimbali duniani. Mnaweza kuona mapicha mengine yanatisha, lijitu lina meno yametokeza nje, macho yake mabaya, yani kama nyoka, wakati mwingine mabaka kama nyoka. Sasa ile wale wamechukua picha za kipepo wamezileta kuziona. Sasa ile ni kitoto, yanakuja mapepo yenyewe. Naomba nisome hayo yanayoijia dunia, ili wewe ambaye unataka kwenda mbinguni uanze kujitakasa sasa, na wewe ambaye unaendelea kufanya dhambi uendelee kufanya dhambi vizuri. Kama unaendelea kula pesa za nchi ya Tanzania, ule vizuri, ule vizuri. Kama unakula rushwa, ule rushwa vizuri. Lakini nakuhakikishia, baada ya rushwa unazokula, baada ya kupiga madili pesa za taifa la Tanzania, Mungu amekuweka hapo ili uweze kuwaponya maskini wasiojiweza, watu wakongwe. Umechaguliwa ufanye kazi nzuri kama hiyo. Sasa baada ya kanisa kunyakuliwa, Yesu anayaachia haya matakataka. Malaika, angalia Ufunuo Yohana mlango wa 9 mstari wa kwanza na kuendelea. Malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni imeanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Naongea nahubiri maneno ya kweli, Biblia ni kweli na yanaenda kutokea. Mapepo yanafunguliwa, anga zima linatiwa giza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hata usiponitikia mimi naendelea kukwambia iliyo kweli. Nzige wakatoka katika ule moshi, sio nzige, sikiliza, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu alionayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi wala kitu chochote kilicho kibichi wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Unakumbuka Waisraeli wametiwa muhuri 144,000. Wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wawatese miezi 5, na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge amuumapo mwanadamu. Sikiliza rafiki unayenisikiliza, Mungu Yesu Kristo sasa itapigwa baragumu na malaika, yatatoka mapepo ambayo yako huko kuzimu chini, Yatatumwa na Yesu mwenyewe. Nenda kwa wanadamu usiwaue. Kama umewahi kuumwa na nge utanielewa. Nge akikung'ata, nimewahi kushuhudia mwenyewe, nimewahi kung'atwa na nge. Kuna uchungu wa hatari. Usipopata sindano za kuondoa ile sumu utaugua mpaka usiku kesho kutwa ndio unapata kuzinduka. Niliwahi kusikia mahali fulani mtu aling'atwa na nge, alikuwa anafanya kazi ya matofali, alianza kutoa mapovu kwenye mdomo wake. Nge huyo anavyouma. Sasa haya mapepo yanaenda kufunguliwa, sio muda mrefu, ni miaka michache sana. Kwa nini? Kwa sababu yote yaliyotabiriwa na Yesu kurudi kwake yamekwisha kutimia. Hayo mapepo yatakapokuja yatakuwa yanauma, yanamkia kama wange, akikung'ata maumivu miezi 6 yanauma. Na ufahamu leo kuna hospitali kwa sababu kuna amani. Mpinga Kristo anakuja kuondoa amani duniani. Hakutakuwa na hospitali tena, hakutakuwa na polisi tena, hakutakuwa na marais tena. Atakuwa kwa anatawala ni mmoja tu, anaitwa mpinga Kristo, shetani mwenyewe. Na mpaka hivi tunavyoongea sanamu hiyo imeshatengenezwa, maana mpinga Kristo ni sanamu. Amekwisha kutengenezwa tayari, anasubiri dakika tu afunguliwe, na ni muda mfupi atafunguliwa. Akifunguliwa huyo sasa, ndugu zangu, ndipo Yesu anaachilia, amemfungua, amefunguliwa, na anaachilia sasa mapepo mengine yaliyofungwa yatoke, yapoje. Na maumbo ya hao nzige yalikuwa kama farasi waliowekwa tayari kwa vita, na juu ya vichwa vyao kama taji mfano wa dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu, nao walikuwa na nywele kama nywele za mwanamke. Si nimekwambia ni mapepo hayo? Na meno yao yalikuwa kama meno ya simba. Mungu tusaidie. Nao walikuwa na dirii kifuani kama dirii ya chuma, ili ukirusha mkuki au bunduki, ukipiga bunduki inadunda. Na sauti ya mbawa yao ilikuwa kama sauti ya magari ya farasi wengi waendao kasi vitani. Nao wanamkia kama nge, na miiba na nguvu yao ya kuwadhuru wanadamu miezi 5 ilikuwa katika mikia yao. Na juu yao wanaye mfalme, naye ni malkia wa kuzimu. Jina lake kwa Kiebrania anaitwa Abadoni, na kwa Kiyunani analo jina lake anaitwa Apolion. Bwana Yesu asifiwe. Dunia nisikilize, haya yanakwenda kutokea. Wakristo nisikilize, mapepo yanakwenda kutokea. Naomba msipige kelele ninapohubiri tafadhali. Unaona, Wakristo nisikilizeni, acheni kucheza na Ukristo, acheni kucheza na Yesu. Yesu ni moto ulao. Yesu ni kama mkuki uliosuguliwa sana. Yesu ni kama upanga ulionolewa pande zote mbili. Leo tunamuona kwa picha moja, picha ya upendo, picha ya huruma. Sasa anakwenda kuyafungulia mapepo. Yanakuja mapepo, sio muda mrefu. Yanakuja mapepo kukutesa wewe ambaye leo humtaki Yesu, hutaki Biblia, hutaki mahubiri, unaendelea kufanya dhambi, una kiburi, una ujeuri, hutaki kumsikiliza Yesu. Ndugu zangu nisikilizeni, tumefika mwisho. Mwisho umekaribia haraka sana. Yesu anakuja. Kanisa muda mfupi linakwenda kunyakuliwa. Ishara mojawapo nyingine inatuonyesha Yesu anakuja ni mto Frati umekwisha kukauka. Mto Frati umekauka, unatoka Uturuki, unakuja Syria, unakuja Iraki, mto umekauka hivi tunavyoongea. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuandaa majeshi kutoka Urusi ili yaje kupigana na Israeli kwenye vita kubwa ya mwisho wa dunia inaitwa Harmagedoni. Ndiyo mwisho wa mambo yote. Sasa ule mto umeshakauka, mto umeshakauka. Wewe ambaye unaangalia kwenye simu, takuonyesha picha inayotembea kabisa, ina move, utaiona kabisa. Mungu akubariki sana. Ndio, hiyo ndio picha na kuonyesha mto Frati umekauka. Miaka 3 iliyopita, 2023 ulikuwa mkubwa kiasi hicho, lakini sasa ni pamekauka, hakuna tone hata kidogo. Kwa nini? Yesu anarudi. Ufunuo Yohana 16 mstari wa 12. Na huyo wa sita akamimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Maana yake nini? Mawio ya jua maana yake ni mashariki. Putin yuko kaskazini. Hiyo barabara sasa inatengenezwa, mto umekauka Frati. Hivi ninavyoongea na wewe, mto umekauka. Na walipofuatilia katikati ya mto ule uliokauka, wamekuta kwenye mashimo, na katikati yale ya mashimo wamesikia sauti za mapepo zinakoroma kama masimba yaliyo na njaa. Ndio ukisoma chini kidogo hapo Ufunuo Yohana 16 ukiendelea kidogo mstari wa 13 na kuendelea, hayo ni mapepo mengine mbali na yale niliyokuambia pale mwanzoni, yamefungwa kwenye mto Frati. Hayo mapepo Yana roho mbaya sana, ndiyo yatakayowachochea China, Korea Kaskazini, Irani na nchi za Pakistani na nchi za Uturuki na nchi nyingine duniani, ili wakusanyane sasa na Urusi waende wakaipige Israeli. Hivi ninavyoongea mto umekauka. Baada ya mto kukauka, nakwambia iliyo kweli, Yesu anarudi. Hivi ninavyokwambia, kuna mazoezi China, kuna mazoezi Urusi. Irani wamekusanyana na China na Korea Kaskazini na Urusi na Afrika Kusini na nchi nyingine. Hivi tunavyoongea wanafanya mazoezi ya pamoja. Jambo linalotokea ni kitu gani? Kwanza lazima wamwangushe Babeli. Urusi atatumiwa na Mungu, sio kwamba kwa sababu ni mzuri. Mungu atamtumia Urusi kumpiga utawala wote wa Marekani wote, na Ulaya nzima itaanguka. Itakapoanguka sasa, ndipo watakapokuja sasa kumpiga Mwisraeli. Hivi tunaposikiliza mahubiri haya, kuna majeshi yanafanya mazoezi kwa pamoja, kuna chokochoko mbaya sana. Hivi naongea na wewe, Yemen, Wahuthi wanarusha makombora kumpiga Israeli, na Marekani anasema kwamba nitakupiga Yemen. Urusi na China wameonekana wanamsaidia Yemen. Hebu angalia vitu hivyo. Hebu angalia vitu hivyo. Kuna mkanganyiko wa kushangaza. Mwenye masikio na asikie, Yesu anarudi. Kama mto umekauka tayari, mto Frati, kwa kupisha majeshi kwa ajili ya kupigana vita. Kama tayari tumeanza kuona ishara, Yesu anatuonyesha mambo yajayo. Kule Argentina mto umekuwa damu kabisa. Hata Afrika hii kuna nchi kadhaa kama Kongo nafikiri, kuna mahali mto miwili imeachana, kumetokea damu. Tokyo hivyo hivyo, mito imetokea damu kabisa. Utaziona huko ndani hiyo mito ambayo naizungumza. Watu wa Mungu, unaposikia vitu hivyo, tetesi za vita, manake huu ni ushawishi wa zile roho zilizo kwenye ule mto Frati uliokauka kwa ajili ya kuwapiganisha watu vita, hatimaye mpinga Kristo afanye kazi zake. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie. Nimekwambia mapepo yanakuja, yataonekana wazi wazi, wala hakutakuwa na kificho tena, yataonekana wazi wazi. Mimi najaribu kufikiria, labda nikuongeza na wewe fikra kidogo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikuongeze fikra na wewe, maana tunajisahau sana. Unaweza kusema yani Mungu huyu huyu ambaye ametupa amani Tanzania anaweza kuleta mabaya kweli? Ndiyo, anaweza kuleta mabaya. Yesu au Mungu ningesema alitabiri, maana Yesu alikuwepo kabla ya dunia kuwepo. Katika Amosi 1 mstari wa 5 mpaka mstari wa 6 alitabiri kwamba Gaza itapigwa, Syria itapigwa, Irani itapigwa. Alitabiri. Hivi ninavyoongea na wewe, Lebanon itapigwa. Lebanon imeshapigwa ninavyoongea sasa hivi. Syria imeshachakazwa hivi ninavyoongea na wewe. Gaza watu wanapigwa, hebu nisikilize. Gaza wanapigwa wanaume na wanawake, wamekufa zaidi ya 40,000 na zaidi, na wanaendelea kufa. Ukiwatazama namna hii utaona huruma. Wanawake wamepotelewa na waume zao na watoto wao, mtu amebaki mwenyewe. Ukiwaangalia wanavyolia hawa watu wa Gaza wa Palestina, ndipo utasema aha, kumbe Mungu na huku kwetu analeta mapigo muda si mrefu. Wengi hatutaki kujishughulisha na kuangalia vyombo vya habari. Wengi ni wavivu kuangalia vyombo vya habari. Wengi tunaweza kununua nguo nzuri, tunaweza kufanya vitu vizuri, lakini hatutaki kununua simu kubwa. Hizi simu ukaona dunia inavyoenda, ukachunguza unabii unavyotimia. Nisikilize, Gaza wanapigwa ndugu zangu, watu wanakufa maelfu kwa maelfu. Ukiwaangalia wanawake wanalia, amembeba mama yake, mtoto wake, mume wake kwenye mikono yake, mwanamke huyu analia, maana amefiwa na baba yake na mama yake na ndugu zake, kabaki mume sasa naye amekufa. Wanalia, wanatoa machozi kana kwamba sio wanadamu. Siongei habari za miaka iliyopita, naongea habari za wiki hii tunaimalizia. Ukiangalia wanavyolia Gaza na bado wanapigwa tu. Kwa nini? Amosi 1:5-6, Mungu alisema nitakupiga Gaza na kuyachoma majengo yako yote. Unabii unatimia. Na sisi kwetu haya mambo ninayokuambia, usipotengeneza mambo yako sasa hivi, ndugu yangu, usipookoka sasa hivi, usipompenda Yesu sasa hivi, ewe Mkristo, Kama sasa hivi utaendelea kufanya ushoga, unawezekana ufanye ushoga, lakini unapenda kuangalia kwenye simu ushoga, na wewe unafanya maana yake. Unaweza kuwa wewe sio msagaji, lakini unapenda kuangalia usagaji kwenye simu, maana yake wewe ni msagaji. Unawezekana wewe sio mzinzi wala sio mwasherati, lakini unapenda kuangalia picha hizo ndani ya kompyuta, ndani ya TV, ndani ya simu, maana yake na wewe umeshirikishwa. Nataka nikwambie, damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili yako. Hebu nisikilize. Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili yangu ili kwamba nitubu dhambi. Nisikilize rafiki yangu mzuri, ninapomalizia somo langu la leo. Ni hivi, Adamu na Eva walipofanya dhambi, DNA ya mwanadamu iliharibika ndani yetu, katikati ya damu, maana damu ya mtu ndiko kuliko na uhai. Ninaposema uhai, manake umungu wa Mungu unapatikana ndani ya damu ya mwanadamu. Sema amina, sema amina. Kunaitwa kwenye DNA za kimungu. DNA ni neno ambalo linatokana ni kwamba ni vina saba vilivyo ndani ya mwili wa mwanadamu. Sasa hivyo vina saba ndivyo vinamtambulisha mtu kwamba huyu ni mwanadamu, ni kiumbe kilichoumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Damu yake haijachafuliwa na kitu chochote. Sasa nisikilize. Yesu Kristo alipokufa pale msalabani, damu yake ilipomwagika ndani ya mwili wake pale Golgotha, aliingia ndani ya miili yetu sisi sote wanadamu, aliondoa ile damu chafu iliyowekwa ndani yetu na mapepo na mashetani. Aliondoa ile damu chafu, maana DNA za wanadamu zilikuwa zimechafuka pale bustani ya Edeni. Sasa Yesu alikuja kutusafisha, akaisafisha ile DNA iliyochafuliwa, akaiweka DNA kamili ya kimungu. Mtenda dhambi yeyote, mlevi yeyote, mwizi yeyote, mla rushwa yeyote, mfilaji na mrawiti yeyote, DNA yake imechafuka. Imechafukaje? Kuna viumbe viliasi kwa Mungu mbinguni, vilitupwa duniani, Mwanzo mlango wa 6. Hivyo viumbe vilipokuja duniani viliingia kwa wanawake, vikazaa na wanawake wa kibinadamu. Walizaliwa Wanefili, wana wa Anaki walizaliwa kutoka kwa hao viumbe kupitia wanawake wanadamu. Vile viumbe ndivyo tunavyo mpaka sasa. Ndivyo Mwanzo mlango wa 18, 19 ndivyo vilivyowashawishi Sodoma na Gomora. Wanawake walikuwa wanawakiana tamaa na wanawake wenzao, wanaume walikuwa wanawakiana tamaa na wanaume wenzao. Hivi viumbe vya Anaki ndivyo vilivyosababisha Mungu ashushe moto na kiberiti Sodoma na Gomora. Aliangamiza Sodoma na Gomora. Hivi viumbe ndivyo tulivyo viko sasa katikati ya jamii yetu tunayoishi nayo. Manyumbani tuliko viko hivi viumbe. Mashuleni tunakoenda kusoma viko hivi viumbe. Unamwona mwanafunzi mwenzako akili yake ina akili zaidi kuliko wenzake, ana perform sana. Unashangaa huyu binti ana akili zaidi, ana akili nyingi, usimshangae. Au ni mchawi sana, usimshangae. Huyo ni mwana wa Anaki. Bwana asifiwe. Walimu watachukua fimbo watamchapa sana. Huyu mtoto ni jeuri, ni mbishi. Hapana, huyo ni mwana wa Anaki. Tuko nao maofisini, tuko nao masokoni, wako kila pande, kila eneo. Wana wa Anaki wametapakaa siku hizi za mwisho, ndio wanaosababisha uchafu unaouona unaendelea, huu usagaji unaosikia umetanda kwenye mitandao, kwenye simu. Hawa wana wa Anaki ndio wanaofanya, ndio wanaoingia wanadamu wenye vina saba vya Mungu, wanachafua vina saba vya Mungu. Unashangaa kijana wako naye anabadilika, anaanza kuwa na tabia mbaya. Unashangaa binti yako naye anabadilika, anaanza kuwa na tabia mbaya. Akiangalia tu picha za watu ambao wanafanya uchafu, naye anabadilika, anaanza kufanya. Ngoja nikwambie, niliongea na binti mmoja ameokoka, akaniambia, baba mchungaji, 50% ya mabinti duniani ni wasagaji kwa kupitia simu zao. Hii mitandao angalieni sana.
Yesu anarudi, ndugu zangu. Uchafu uliotokea Sodoma na Gomora ndio unaotokea sasa. Rushwa, dhuluma ziko sasa kwa wingi mkubwa sana. Watu ni wadhulumaji sana, watu ni wazinzi sana kuliko wakati wowote ule. Watu wakati huu wanaacha ndoa zao sana, wanaenda kuoa mabinti wengine, wanaenda kuoa wanawake wengine. Huko anakokwenda kuoa, anaenda kukutana na Anaki. Kumbe yule binti alilala na mwanamume ambaye ni Anaki, mwana wa Anaki. Ile roho inamkaa. Unakuta mwanaume ana tabia mbaya, shikiki wala haeleweki. Tumefika mwisho. Utaenda wapi wewe rafiki yangu? Mateso yanakuja, shida inakuja. Tumeshaona mwenyewe kwa macho, umeona mito inakuwa damu. Yesu anatutambulisha kwamba mambo yanakuja sasa mabaya zaidi. Mto Frati umekauka. Mungu anatuonyesha dhiki kubwa sasa inakwenda kutokea, vita vinakwenda kutokea. Hebu nisikilize ninapomalizia. Naongea na vijana wa Tanzania na kokote mnaonisikiliza. Kijana miaka 45 mpaka miaka 45 tunamuita kijana. Naongea na vijana wengi, mnaenda na wakati, mnachukuliwa sana na simu. Msiende na wakati, nenda na Biblia, nenda na Biblia. Hizi ni siku za mwisho. Mnaona kwenye mitandao wanafanya vitu vya ajabu, wanavaa mivao ya kishetani na ninyi vijana mnaiga. Wanasuka misuko ya kishetani na ninyi vijana mnaiga. Wanatembea mitembeo ya kuzimu na nyinyi vijana wanaiga, mnaiga. Wanafanya vitu fulani hivi. Unashangaa mtu, hebu niangalie, anakwambia nampigia simu. Unaelewa anafanya nini? Hizo sio ishara nzuri. Nampigia simu, hiyo ni ishara ya kishetani, ya kifilimason. Msige kila kitu mabinti zetu, msige kila kitu vijana wetu. Mnafanya fanya vitu, mnanyoa namna kishetani kishetani namna fulani, mnavaa nguo za kishetani shetani namna fulani. Msige kila mitindo. Vijana mko kwenye wakati mgumu sana. Mkiambiwa habari za kuoa, wasikilizeni wazee waliotangulia. Mnajiona nyie mnajua kila kitu. Dhiki kubwa inakuja, dhiki kubwa inakuja, mateso yanakuja, mapepo yanakwenda kuonekana wazi wazi, yatadhihirika wazi wazi. Dhiki inakuja, mito itakuwa damu, halafu maji yatakuwa pakanga, yatakuwa tu pachungu. Kuna matetemeko yanakuja, kuna mvua za kushangaza zinakuja, njaa kubwa inakuja. Mvua ikinyesha na matetemeko, vyakula havitakuwepo tena. Niseme nini? Namaliza kwa kusema vijana, linda sana ujana wako, umefika mwisho. Wasikilizeni wazee waliowatangulia. Msikilize mama yako, msikilize baba yako anachokushauri. Usikurupuke katika kuoa. Wakati huu shetani anawaangalia warokole sana, anahakikisha anakupa mwana wa Anaki. Ukishamchukua mwana wa Anaki, habadiliki, hasikii, haelewi, hafundishiki. Tamaa zako, kiburi chako cha kutokusikia maagizo na maelekezo ya Mungu kinakufanya uingie kwenye dhiki kubwa. Vijana mwe macho, msifuate mioyo yenu, msifuate nia zenu, msifuate hisia zenu, msifuate miili yenu. Sikilizeni Roho wa Mungu anawashauri nini. Kuoa kupo, muoe kwa mpango na kwa utaratibu wa Mungu. Siku zimeisha, wana wa Anaki wamejaa mitaani. Ndugu zangu wasikilizaji wenzangu, wanaume wenzangu, wa baba, msitoke hovyo nje ya ndoa zenu. Mnaenda kukutana na wanawake ambao ni wana wa Anaki, walilala na Anaki, wameachiwa mbegu za Anaki. Ukishalala na Anaki, biashara zitaharibika, kazi zitaharibika, uchumi utaharibika, mwisho wake unaenda kwenye dhiki kubwa. Niseme nini leo? Mlango wa neema bado upo, bado kanisa halijanyakuliwa. Unaweza kutubu leo, unaweza kusema Yesu, naomba unisamehe. Leo anakusikia. Kanisa likiondoka hata kusikia tena. Naongea na wewe ambaye unasema ni mchungaji na ni mchungaji umechoka, unasema nimeamua kukatisha, nimeenda kuuliza mitume na manabii wanafanyaje wanavyopata pesa, na uko njiani kwenda ukatafute njia za mitume wanafanyaje. Na kushauri rudi, rudi msalabani, acha Yesu akutengeneza alafu akubariki, alafu twende mbinguni. Tutakuwa na fedha lakini ni za muda mfupi. Kanisa linaenda kunyakuliwa. Bora uwe msafi na mtakatifu uende mbinguni. Naongea na wachungaji, marafiki zangu wazuri, wengi nawafuatilia kwenye mitandao.
Kuna watumishi ambao mnapenda tu kugombana gombana kwenye mitandao, kwenye Facebook, mnapenda kugombana gombana kwenye YouTube, kusemana semana hovyo fulani na kukosoana sana. Yuko Mungu anaona kila kitu. Yuko Mungu anafahamu fulani ananikashifu, fulani anakengeuka, anafahamu. Wewe unapoendelea kila siku kukosoa na kuongea habari za mchungaji, mtume fulani, achana nao, unapoteza muda, unazidi kujichafua nafsi yako. Sikiliza kelele za wanawali 10, sauti inalia, parapanda inakwenda kulia. Hebu sikiliza hizo sauti, anza kutengeneza mambo yako na kanisa na watu waliokupa Mungu. Achana na watu waliojikinai. Watu wameamua kutafuta fedha za dunia hii, watakutana na Yesu. Huyu anayeharibu watu wake, wanaharibu watu wa Yesu. Achana nao, usiwakosoe tena. Umewakosoa, imetosha. Mchungaji rafiki yangu, acha kuwakosoa, waache. Wameamua kufuata njia ya upotevu. Hawa watu ni waongo kama Wakrete, hawawezi kubadilika. Wana hoja za kutetea mahubiri yao na uovu wao. Wanachukua kwenye Biblia, wanatetea uovu, maji, mafuta na furuto. Waache waendelee. Anakuja sasa kulichukua kanisa Yesu. Tengeneza wewe mambo yako na mke wako. Huu ni wakati wa kutafuta level nyingine, panda juu. Anza kumuona Yesu alivyo na uzuri wake na wema wake na uaminifu wake. Anza kumuona Yesu anavyonyamaza. Ananyamaza japo anaona. Mungu akusaidie. Huenda wewe umesikiliza maneno haya unasema natamani kutubu. Mlango uko wazi leo, mlango wa neema uko wazi. Naongea na wewe ambaye umekata tamaa, unasema mimi wokovu nimeuchoka, majaribu yamekuwa ni makubwa sana, sitaki kuendelea na imani, hata hutaki kuwahi ibada, hutaki kuja kanisani. Naongea na wewe, kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Leo ni siku yako ya kutubu. Weka mikono yako mbinguni. Hapa kanisani simama juu, tusaidiane kuomba. Simama juu, tusaidiane kuomba. Ulikuwa unataka kupiga hatua kurudi nyuma, nataka niombe na wewe. Mwisho umefika, mwisho umekaribia sana. Mito inageuka kuwa damu. Umeshayaona, nimekuonyesha. Mto Frati umeshakauka. Vita ndio hivyo, viko kila kona. Tuseme nini basi? Ingia uwe mmoja wa watu wanaenda mbinguni. Na kuhakikishia iliyo kweli. Sodoma walikuwa wanahubiriwa hivi hivi. Wakati wa Nuhu walikuwa wanahubiriwa hivi hivi. Walikuwa hawaamini. Kwa nini uipeleke dhamiri yako motoni? Kwa nini uende kwenye mateso? Naongea na wewe kijana, naongea na wewe baba na wewe mama. Kwa nini uende upeleke huo mwili kwenye mateso ya dhiki kubwa, mwisho jehanamu ya moto? Mimi nakuhurumia, mimi nakuhurumia. Ndio maana nimeleta neno hili kwamba na wewe utubu. Mimi nimetubu dhambi zangu. Nazidi kumwambia Yesu siku kwa siku, waokoe na wengine, wabadilishe na wengine. Ni nani huyu anasema mimi nimeyaona haya, nimeyasikia, nataka na mimi Yesu aninyakue? Huwezi kunyakuliwa pamoja na dhambi ulizo nazo. Tubu dhambi, Yesu atakusamehe. Kama unataka kutubu dhambi zako, weka mikono mbinguni. Popote ulipo, unaposikiliza mahubiri haya, fuatisha maneno haya. Na sisi tulioko hapa kanisani, weka mikono mbinguni, waombee wadogo zako, waombee mama yako, waombee mke wako aelewe neno la Mungu, mwombee mumeo toba ili aweze kusamehewa. Fuatisha maneno hayo. Mimi nikiomba, mtaje ndugu yako, sema ee Bwana Yesu, nimesikia neno lako, ahadi zako ni za kweli, hujawahi kusema uongo. Wewe si mtu hata useme uongo. Nimeyaona kwa macho yangu, mito imekuwa damu, mto Frati umekauka. Sasa unaniambia nijiandae, nijiweke tayari. Mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe uzinzi na uasherati wangu, kiburi na hasira zangu, kutoamini, siliamini neno lako, upofu wa kiroho, uziwi wa kiroho. Ee Yesu, leo futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu, naomba liandike upya kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Unisamehe Bwana, unioshe Bwana. Ee Yesu, usinisahau siku ya unyakuo, katika jina la Yesu, amen. Pige makofi Yesu.
Mimi naomba na wewe. Baba uliye mbinguni, msamehe huyu aliyenyosha mikono kwako. Kumbuke katika unyakuo. Umeniletea neno hili ili niwape, na mimi nimewapa watu wako. Naomba kila aliyetubu dhambi zake umpe ushindi na neema ya kuacha dhambi tangu leo na hata milele na milele, katika jina la Yesu Kristo, amen.